Wewe si umededi wewe, umekufa, umekufa, umekufa.
Ulizani unaweza kuniua mimi kirahisi hivi? Kamwe huwezi kuniua mimi kirahisi, kwa sababu mwanadamu wa kawaida hana uwezo wa kunifanya mimi kitu chochote. Nimekuja kukuua tena sasa hivi. Unaweza kuona kitu kingine chochote na ndio unaaga hii dunia. Lakini hapana, siwezi kukuua kirahisi hivi, kwa sababu nikikuua kirahisi hivyo wala sitafurahi. Nataka nikuue siku ya ndoa yako, mdogo wangu ukiwa naye, nikuue live akiwa anakushuhudia kwa macho yake mawili. Nataka aliye machozi ya damu aumie. Hapo nitakuwa nimefurahi sana. Kwa hiyo kwa sasa nitakuacha, ila ukae ukajiandaa, kifo chako kinakuja.
Ibla we, Ibla we, Ibla we, umepatwa na nini ndugu yangu? We ni binadamu, yule mwenzako jini, achana naye.
Dada, hapa duniani kuna mambo haya,
Matatu.
yaani kuna kuzaliwa, kuna kuishi na kufa. Sasa mimi katika haya mambo naona kabisa mimi namaliza, yaani nakufa.
Unakufa?
Nakufa kabisa. Yaani dada, huwezi amini, jana nakuja kupewa taarifa mimi eti nakufa siku ya ndoa yangu na jini wangu.
Ehe. Wewe Ibla wewe. Alokupa hizi taarifa ni nani?
Yaani inauma. Yaani inauma kwa moyo kwa ndani, utafikiri mtu kachukua kisu kwa kata ka. Ila dada, kitu ambacho nataka kukushauri. Mimi dada nikifa tu waombolezaji waweke ile nyimbo, hili limeniumiza sana. Hili limeniumiza. Wewe unapaza sauti, awamu hii nimeumia sana. Hivyo tu dada. Hiyo yani ndio weweke tu nyimbo hiyo waombolezaji. Kabisa yani.
Mungu wangu. Ibla. Wewe unachanganyikiwa Ibla.
Dada, niko timamu kabisa. Na ukishindwa waweke ile nyimbo ya tutaonana tena, yani
Ibla usinichanganye Ibla. Maneno gani unaongea hayo? Unaletea uchulo hapa kwangu. Ibla sipendi.
Dada, I'm serious.
Ongea vitu vya maana, usiniongelee habari za kufa mimi. Alokuambia unakufa nani?
Dada, mimi nakufa, nakufa. Bora natoa usia mapema. Natoa usia mapema.
Yaani ungekuwa unavuta bangi ningesema umelipuliza huko. Lakini sasa sijui unachanganyikiwa Ibla.
Haya sasa, ndo tuangalie, ndo nishakufa sasa, nimekufa mimi, nimededi, nimetulia ngwa. Utaweka nyimbo gani? Au utaweka umelala yo Ibla, umelala we. Umelala yo Ibla, nenda umelala yo. Mimi sitaki nyimbo ile. Mimi nataka hili limeniumiza sana.
Ibla.
Ndugu zangu waumie.
Ibla. Nimekwambia usiniletee uchulo ndani ya nyumba yangu, mjinga wewe. Maneno gani unaongea Ibla? Umeshindwa vitu vya kuongea vyote vya maana, unaongelea mambo ya kufa. Alokuambia unakufa nani Ibla?
Ndo nikifa mtasema marehemu, lakini alisema na anasema ukweli, unaniambia unakuletea ujinga.
Ibla, niondokee nyumbani kwangu.
Unanifukuza.
Naomba utoke Ibla.
Unanifukuza.
Yaani unanijia saizi mimi najua unaongea mambo ya maana, unaongea habari za kufa. Ibla toka.
Na nisikudanganya na kwa pia nikifa siku ya harusi yangu kwa jini na kutokea. Na kwa nakutokea mimi ulali wewe, ulali. Ulali unaona vizombi zombi vijini jini. Shauri yako, naondoka.
Mdogo wangu nampoteza jamani.
Naondoka.
Mdogo wangu nimempoteza jamani.
Sipotei ila naondoka. Kwani ukapo kwako kitu gani? Mchanganye.
Jamani Ibla nimempoteza Mungu wangu. Yaani katika ujinga wake wote anaoongeaga, ila aliloongea leo hili limeniumiza. Hili limeniumiza sana. Hili limeniumiza sana. Da!
Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza.
Dada, nimekuja nyumbani kwako tena kwa mara ya pili. Dada, mimi mdogo wako napitia changamoto, napitia maisha magumu dadangu. Nimeona ni vyema tu nikarudi tena kwa dadangu, kwa sababu hali nilionao kwa sasa si nzuri.
Kwa hiyo mawazo yako yote umeona urudi tena kwangu. Kila ninavyokushauri unielewi. Nilikwambia urudi kwako.
Haya, kwako umerudi unaona tena changamoto kama hiyo, unakuja tena kwangu tena kunielezea hizo hizo changamoto. Na kwenda kanisani umeona shida gani? Eh? Hivyo kule kanisani watu wanajaa. Unafikiri wote wanaojaa kule ni walemavu au wanaumwa au nini? Watu wana shida nyingi. Na Mungu ndo kila kitu. Mdogo wangu, kila ninavyokuelekeza unielewi. Nenda kanisani. Unakimbilia kwa dada. Aya, mimi nitakusaidia kitu gani? Mimi msimamo wangu ule ule. Uwezi nenda kanisani, kamlilie Mungu wako. Mungu ashindwi na kila kitu. Umenielewa eh? Rudi kanisani, kampigie Mungu magoti. Hakuna analolishindwa Mungu, hata moja hawezi kushindwa. Wewe unakimbilia kwa dada. Kila kitu kwa dada. Eh? Yaani msimamo wangu ule ule.
Sawa dada, mimi nashukuru. Hata kuja kwangu tu hapa kuna kitu nimekipata. Ningelijulia wapi hilo sasa? Nashukuru.
Kwa hiyo siku zote hujui kama kuna Mungu. Eh? Mpaka ushauriwe. Mungu ndo kila kitu mdogo wangu. Sio kila naenda kanisani sijui ana shida gani. Yaani wote tuna shida. Na inategemea shida yako. Wewe kimbilia kanisani muombe Mungu. Sawa? Muombe Mungu atakusaidia. Msimamo wangu ndo huo. Hapa marufuku. Ndoa muhimu. Umenielewa? Hey.
Haya maisha tunaoishi dada ni yale ya kizamani ambao mama alinisimuliaga kwamba alimchokoza baba. Alipotimuliwa, bibi alikataa kumfungulia mlango. Rudi kwa mume wako, ndio unaoyanifanyia wewe sasa hizi.
Hapo sasa ndo unaelewa wazee wana akili. Hapo umeelewa sasa eh? Na mimi ndo natumia njia zile zile za wazee. Maana nikitumia sasa hivi kidigitali sijui kinini nini, hautanielewa mdogo wangu. Bora tutumie njia hizo. Si umeona unanielewa elewa kwa mbali, unanielewa elewa eh? Safi sana.
Sawa, acha mimi nikampambanie mume wangu. Maadamu unataka na mimi nikae kwenye ndoa, dada, tipui nitakaa kwenye ndoa kwa sababu kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Acha niende huko kanisani.
Kabisa kabisa. Omba Mungu mdogo wangu, maisha sio lele mama. Watoto wa siku hizi, yaani unamuelekeza mambo ya Mungu anakuona sijui unakuelewa. Nashukuru Mungu kunipa upeo hata kumuelekeza mdogo wangu maisha kama haya.
Yaani ali hapa duniani nilikuwa siamini kwamba binadamu ana roho mbaya kuliko wanyama. Yaani hicho gundua mimi ni heri ukae na simba ukafuge kachui kadogodogo ndani, unaweza ukalea mkaelewana. Haiwezekani ndugu yako wa karibu huyu ndugu yako nani sijui Samba huyu kaka yako ameenda kumsaidia jini, amempa damu. Yule jini alikuwa amekaribia kufa, alikaribia kukata roho, kampa damu, jini kapata power, kapata nguvu.
Yaani brother, bro, yaani kumuongelea huyo kakaangu, yani sometimes sitaki hata kumuongelea. Mwenyewe ashanichefua sana tu. Sema basi.
Hivi amewezaje kumpa jini damu? Mwisho siku jini tayari ana nguvu, ana power, more powerful. Mwisho siku anakuja pale, mimi nafagia fagia, ananiambia ananikill siku ya ndoa yangu. Wewe ushaiona mtu anakuwa siku ya ndoa yako?
Wacha.
Basi yule jini kaniambia siku ya ndoa yako na kumaliza.
Ah, hii kali sasa.
Amenivuruga, amenichanganya, amenistress.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Amini utakufa.
Mimi kufa na kufa sasa hivi. Yaani kufa nina asilimia 99.999.9. Ina maana bado nukta hii moja, na nukta yenyewe inatimia siku ninayofunga ndoa na hilo jini.
Sasa fanya hivi.
Mimi nakufa.
Wewe haufi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe cha kufanya. Unajua hao majini hawa wasitaki kujifanya wana akili sana. Yaani wale wasijifanye majini yazi kuliko sisi. Wewe cha msingi wewe inatakiwa ufuate yaani ufuate yale yaani sheria atakazozitoa yeye, sharti atakazotoa yeye, naomba zifuate zile zile. Naamini utatoboa. Wewe mangapi tumevuka wewe?
Yaani
Ibra, wewe ukumbuki mangapi tumevuka? Yaani misukosuko mingapi tumevuka pamoja?
wewe hujui kifo kinaonekana. Yaani mimi hapa naona tu kabisa, naona vijeneza vile vinapita pita, naona malaika peponi wanapita, namuona kabisa Yesu anawapikia mikate watu.
Ah, wenge lako hilo. Hilo wenge.
Yaani hapa naona kabisa, naona malaika kina Yakobo sio kina nawaona. Yaani mpaka hapa Yesu mwenyewe namuona yule anagawa mikate na samaki.
Ah, hapo kama Yesu unamwona, basi wewe bado mzima.
Na
Yaani ungeona watu wote ungemwona shetani hapo ungesema umekufa. Ila umemwona Yesu? Ah, wewe mzima bwana.
namuona Yesu kabisa anapika mikate.
Wewe mzima, amini. Amini hilo.
Sasa uhusia wangu tu mimi hapa, na uhusia na uenezo. Mimi ukikuta nimedate, ukikuta nimekufa, Ukikuta nimefariki, ukikuta mimi jini is killing me, yani wawekee washikaji wangu nyimbo alale pema peponi kamanda, alale. Hiyo ndo nyimbo utakuwa unagonga muda wote, kwa sababu nitakuwa nimekufa kikamanda kamanda, kishujaa.
Eti.
Ehe.
Ila amini kwamba hutokufa. Mimi nakwambia. Unajua kwa nini? Wewe una bahati sana. Ogopa mtu ambaye anaonana na majini anytime unawaona majini. Yaani wewe una bahati sana. Kweli nakwambia.
Wewe unaniponza, unarudi kuniponza kama mwanzo.
Sikuponzi, mimi nakwambia wewe, mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe kaa na jini vizuri, akija mletee masuala ya mahaba mahaba ya kisharukani.
Niache.
Kweli nakwambia.
Niache. Nishaona kabisa wewe sio mtu mzuri. Yaani wewe bado una tamaa na majini. Yaani wewe tamaa zako ndio zinasababisha sisi tunateseka mpaka dakika hii. Hizo tamaa hizo. Na ni bora wewe usingeingiliaga mambo ya kutamani tamani haya. Wewe endelea kutamani hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Mimi nishagundua wewe sio mzuri kwangu hata wewe.
mimi nakushauri vitu vya msingi
Unanishauri nipende majini? Nitamani majini, nichombeze majini.
Kwani wewe huna ndoa? Wewe ukaribia kufunga ndoa wewe?
Ndoa sasa nataka nioe jini. Mimi jini naje na oaje jini? Wewe unajua kuoa jini kosti zake.
Wewe.
Mbona unajiwazia mabaya? Unajiwazia kufa, hautokufa. Nilishakupa upanga ambao utakusaidia wewe kwa kitu chochote kinachotokea kibaya, unaweza kukusaidia. Hivyo basi, unatakiwa sasa hivi uwaze kuhusu ndoa yetu ya mimi na wewe, usiwaze kitu kingine chochote.
Yaani wewe unakaa kabisa unakompea ndoa na kifo. Kabisa unafanisha ndoa na kifo kweli? Yaani mimi hapa nishajikatia tamaa ya kuishi kabisa. Yaani hapa kichwa changu kinawaza kufa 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 tu. Nawaza sasa pindi pale nishakufa ndio nishapotea katika dunia hii. Yaani nimeondoka mazima. Sijui itakuwaje. Na huyu dada yako mimi sijui hata nimfanye nini. Ni mama hayo.
Usijali, huyo mama kijacho wako hayupo, kasharudi nyumbani. Yaani inamaanisha yupo ujinini karudi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, na ndoa yetu itapita salama kabisa.
Itawezekana kweli ninavyomjua mimi yule. Mimi sijui malaya wangu sijui kitu gani kiliniponza mimi kwanza kugusa vitu visivyogusika. Ah. Yaani malaya huu sijui mimi sijui nimelisi kwa nani.
Una nini wewe? Una nini bla? Una nini wewe? Una nini? Una nini wewe? Una nini bla?
Mganga!
Una nini wewe?
Odi mganga!
Una nini?
Mganga! Mganga odi! Odi mganga.
Karibu.
Asante. Sasa hivi mganga.
Salama.
Nilikuja kilingeni kwako nimekukosa mganga, nikaamua nije nyumbani kwako hapa.
Kwa siku ya leo huwaga sifanyagi kazi.
Nilikuwa hata sijui mganga. Sasa mganga, nimekuja na matatizo, naomba unisaidie.
Matatizo gani hayo?
Kuhusu familia yetu mganga. Familia yetu ina changamoto sana. Hii yote inatokana na mdogo wangu Ibra. Ametuletea matatizo nyumbani kwetu, tunagombana wenyewe kwa wenyewe, yani vita juu ya vita. Mganga, naomba unisaidie.
Kwa kweli pole sana.
Asante mganga.
Na hili tatizo la familia yenu hii mtahangaika sana. Cha kuwasaidia hapo, labda kwa sasa mumtafute Mwenyezi Mungu, muombe Mungu sana, hayo matatizo yatakwisha.
Lakini mganga, nimesikia pia unaweza, naomba nisaidie mganga. Mimi nitafanya chochote utakachoniambia, tafadhali mganga.
Utafanya chochote kama nini?
Hata ukinitaka mganga, mimi niko tayari kwa ajili ya familia yangu.
Hapana, pumbavu wewe. Huu uganga wangu mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu, wanadamu niwasaidie na sio kufanya masuala ya kiusherati sherati ya kipumbavu. Hii Ningekuwa kama kuwasaidieni nyinyi ningeweza kuwapigieni dua, lakini mnatakiwa nyinyi muende kwa Mwenyezi Mungu au mrudi upande wa pili wa Mwenyezi Mungu, sio kuzunguka kwa waganga. Na huo uasherati wako, kama utataka wakufunue funue, basi utafunuliwa na waganga wote wa Dar es Salaam hii. Hata akina Daudi Jinola atakufunua funua.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Ujiangalie sana.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Na kingine,
Ni hilo tu mganga, hamna kingine. Basi sawa.
haya, nenda. Leo siko kilingeni mimi.
Aya.
Mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Yaani watu wote wanahangaika, wanachangia, wanatoa mchango. Oya, unajua watu wote wametoa michango. Yaani watu wote wametoa michango alafu bado wewe tu. Alafu wewe sio kufanya vitu kama hivi. Watu wanakutegemea bro. Eh?
Sasa nitoe mchango wa nini?
Eh? Mchango si wa msiba.
Sasa msiba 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 msiba, nani kafa?
Ah, hebu unisikilize kwanza. Nataka unielewe. Hili jambo limenigusa hadi mimi na watu wengine wote limewagusa hili jambo. Mimi ninavyokuambia hili jambo naomba unielewe. Angalia, angalia. Eh? Anakushinda.
Kwa hiyo unapiga hela wewe sasa hivi, unapiga hela, unawatapeli watu kwa kuchangisha lambi lambi. Haya, nani kafa mwenzetu? Umefiwa na mama au umefiwa na nani?
Ibra amekufa.
Eti?
Ibra amekufa, mtolee mchango ndugu yangu, eh? Kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu na imani kabisa utatoa mchango mkubwa mkubwa.
Hivi wewe mwanzo una akili wewe?
Ha?
Zipo ndani kabisa akili zako tukizihesabu kabisa zimetimia zote. Hamna ambazo zimetoroka kabisa.
Wewe unaonaje?
Unaonaje nini? Unachokiongea sikielewi.
Wewe unaonaje?
Umetoroka milembe eti?
Wewe unaonaje?
Alafu ni kweli watu wamechangia, alafu wanaochangia wote akili hawana.
Wewe unaonaje?
Naona nini wakati yaani wote wapuzi kweli, akili zimeruka wewe.
Wewe naomba mate niteleze.
Mate ya nini uteleze wapi? Unataka kuteleza shimoni, unateleza wapi?
Wewe unaonaje?
Alafu peni huna, alafu wao umeandikaje hao?
Eh? Wewe unaonaje?
Naona nini?
Wewe unaonaje? Hmm?
Wewe umetoroka milembe wewe.
Wewe unaonaje?
Yaani hata sijui kwa bahati. Yaani wewe ni kabisa huko rafiki yako ni kwa bahati mbaya wewe.
Wewe unaonaje?
Yaani kweli akili huyo hana huyo.
Unajua ndugu yangu, mimi nimepambana sana kwa sababu yako. Yaani lakini nilichokuja kugundua, watu wa mtaa huu wengi hawakupendi. Yaani wengi wanakukubali kwa sababu uko hai. Wakisikia umekufa pio, kila mtu anapita njia yake. Wana roho mbaya, tena roho mbaya. Nimekuja kuamini ndugu yangu, watu wanakupenda wewe ukiwa hai. Lakini pio wakakusikia huko, hakuna mtu wa kukusupport ndugu yangu. Warai. Lakini ngoja nikupe kadogo kangu mimi. Mimi bwana, ndugu yangu, katika kupambana mimi mchango wangu ni huu hapa. Huu ndo mchango wangu niliopambana, nimefikia hapo ndugu yangu.
Huu ni mchango wa nini?
Eh?
Huu ni mchango wa kitu gani?
Ah, ndugu yangu, mbona kama leo unaniepuka? Wakati wewe ndo kabisa umeniambia unataka kufa. Haujasema unataka kufa?
Ha, sasa kama nataka kufa hii inasaidia nini kwenye kifo? Inazuia kifo?
Ah, hiyo lambilambi yangu mimi. Lambilambi zingine nilikuwa nimepata dharura kidogo nikatumia kwenye nauli mpaka kufika hapa.
Wewe. Ina maana yaani umetoa lambi lambi.
Watu wengine wamegoma kuchanga. Nimepitisha huko watu wamegoma kuchanga.
Hivi wewe Moze, wewe ni mjinga ni ina maana umeniua kabla sijafa, si ndio maana yake?
Wewe unaonaje?
Naona mimi sijafa, mimi bado sijafa. Mimi ni mzima.
Wewe unaonaje?
Sitaki na lambi lambi yako.
Wewe unaonaje?
Sitaki. Alafu Moze, tusizikane watu bado wazima. Mimi bado naishi, bado napumua. Hilo kufa kwangu mimi ni majaliwa, sijui kama nitakufa au sijui kama nitapona.
Ulikuwa na bipo?
Toka kwangu.
Ulikuwa na bipo?
Toka.
Wewe unaonaje?
Toka.
Wewe unaonaje? Ulikuwa unajambisha?
Hivi ile panga nimeweka wapi?
Baba. Wewe unaonaje?